Tunasonga mbele katika episodi ya 5. Mwamba tayari ameshafeli na haelewi kwa nini amefeli, kwa sababu kila sehemu alikuwa amenyuka 100 ya 100, lakini matokeo yanakuja eti amefaulu bidada peke yake na Mwamba Beni amefeli. Lakini bidada alikuwa akimtia moyo Mwamba na kumwambia kwamba yeye ni zaidi ya vyote na hata kama amefelishwa, lakini hakuna namna yote, anatakiwa kujikubali kwamba yeye ni noma na nusu. Mwamba akaona chelea chelea unaweza kukuta mwana si wako. Siku ya leo akamwambia bidada kwamba anampenda, lakini bidada hata kutoa jibu ambalo linaeleweka, akasema sawa, nimekuelewa, basi akaishia hapo. Huku upande wa pili Mwamba Husan leo alikuwa amemuita Mwamba Jehun na akaanza kumuuliza huyo bidada Bakon ni nani? Kwa nini anamchanganya sana Mwamba Beni mpaka anafika stage ya kwanza kupenda sana masuala ya usafi? Nataka kujua juu yake. Lakini Mwamba Jehuni akasema hajui chochote kuhusiana na huyo bidada. Jamaa akaanza kudadisi, nataka nifahamu taarifa kuhusiana na huyo bidada, hakikisha unampeleleza. Hasa kuna mwamba mmoja amehamia jirani hapa, ni wa kiume. Sasa yule rafiki wa bidada alikuwa anakuja kumtembelea bidada, kwa bahati mbaya akaingia katika chumba cha huyo jamaa. Sasa huyo jamaa akaanza kuona aibu, mwisho wa siku akatoka nje ya nyumba akawa anapunga upepo, bidada ameingia ndani kwake. Nyakati hizo hizo za usiku, bidada leo ndo akaamua kumpa jibu lake Mwamba, akasema unajua mimi sio kwamba sikupendi, lakini ukweli ni kwamba mimi nakupenda kama rafiki, kwa nataka tuwe marafiki, tusihitaji mahusiano yoyote ya kimapenzi baina yetu. Sasa yule mwamba jirani ambaye bidada Yang Hee amelala chumbani kwake akaanza kujiuliza, huyu bidada bana ameingia chumbani kwangu alafu amevua nguo kama hivi, yani akawa anajishindwa kujizuia, yani mwamba anawaza amtoe bidada au afanyaje. Lakini tukaonyeshwa siku ya kesho imeweza kufika. Mwamba licha ya kwamba alikataliwa katika ile kazi ya usafi, lakini hakufa moyo kabisa, kwa sababu bidada kila wakati amekuwa akimtia moyo. Hasa bwana, mapema na alfajiri pameweza kukucha, bidada Yang Hee ananyanyuka tu kutokea usingizini, anagundua kwamba alilala kwenye chumba ambacho hakielewi. Kutazama chini, anagundua kuna mtu amelala chini, akapiga makelele sana, kumbe alikuwa katika nyumba ya yule jirani. Siku ya jana alikuwa ameingia akiwa amelewa. Hasa hao watatu wakiwa wanatoka chumbani kwao wanaelekea kazini, ghafla tu wakakuta bidada Yang Hee anatokea kwenye chumba cha jirani. Da, wakajua bidada kumbe bana anatembea na jirani. Sasa watu wakaanza umbea, jamani, bidada ni mgeni tu huyu kaka, watu hata mazoea hana hapa nyumbani, tayari ashaanza kudeti naye. Sasa wakati wanaendelea kuongea, Mwamba Beni amemshikilia bidada katika bega na bidada hajashtuka chochote kwamba ameshikwa bega. Mwamba Jehuni akiwa anatazama hapa amepata hasira sana, lakini bwana bidada ana majibu ya ajabu huyu. Akaanza kumwambia Mwamba Beni, hivi umepiga mswaki ulipoweza kuamka, mdomo wako unanuka, najuta hata kwa nini umenishikilia. Mwamba akakimbia haraka sana kwenda kupiga mswaki. Bana we, haya bwana, wanaelekea kazini. Mwamba Jehun ameitwa katika ofisi ya Mwamba Usan, anamwambia taarifa za bidada Bekwon mbona bado mpaka dakika hii hujaniletea, una maana gani? Lakini hata kabla Mwamba Jehu hajajibu kitu chochote kile, akalambwa kibao. Alafu Mwamba akamwambia, kila nikikuagiza kazi naomba uifanye kwa wakati, sina masiala katika jambo hili, sawa? Alafu Mwamba akawa anatoka kinyonge namna hiyo. Mwamba akiwa amepigika anatumiwa video hapa ikimuonesha Mwamba Beni na bidada Baekjun wakiwa wanafurahia sana, na jamaa anajua taarifa zote za bidada, lakini kila wakati anashindwa kuzitoa kwa Mwamba Usan. Basi akamfuata huko huko jamaa, alafu akamwambia, embu acha kabisa ujirani wako na bidada, kuna vitu unaweza kumsababishia ambavyo vitamletea matatizo baadaye. Lakini Mwamba Beni alimpuuza tu jamaa na kuondoka zake. Wakati huu Mwamba Jehu akamfuata bidada tena na akamwambia, kwa nini unajirani sana na wewe jamaa wa kiume? Hivyo huoni aibu kila wakati unashindana na kijana wa kiume? Lakini bidada akamjibu Mwamba Jehuni kwamba ametokea kumpenda sana Beni. Hii jibu bana lilimuumiza Jehu vibaya mno. Mwamba kinyonge sana akawa anatoka katika lile eneo na akawa anawatazama hawa wawili, bidada Baekjun pamoja na Mwamba Beni, namna ambavyo walikuwa na furaha pindi wanapokuwa wako pamoja. Da, hii kitu ilimnyong'onyesha sana. Na Mwamba Jehu amefika nyumbani, mawazo kama yote, amelala kitandani anawaza vibaya mno. Lakini kitu ambacho alikuwa ajui ni kwamba huku tayari penzi limeshaanza kudamshi bana. Wawili hawa leo walikuwa wakifanya romance. Hasa maajabu ni kwamba bidada Baekjun amekisi na Mwamba muda wote huo, alafu mwisho wa siku akamalizia kwa kusema mimi na wewe nataka tuwe marafiki tu, sawa? Alafu akaondoka zake pale. Jamaa yetu Jehuni nyakati za usiku yuko bize sana na mahesabu, lakini kwa bahati mbaya Mwamba ndo akawa anaingia Beni. Alipoingia pale akaanza kumpigia pigia makelele, mshikaji akaingia kitandani akaenda kulala. Lakini upande wa pili huku wa bidada Baekjun ana mawazo vibaya mno, yani kutoka alipoweza kukisi na Mwamba mwili wake umekuwa wa moto, haelewi ameingiaje katika penzi zito na huyu jamaa kilaini namna hiyo. Hasa Mwamba Beni, kumbuka katika hii kampuni kwa kuwa na yeye ni mwanafamilia means na yeye pia ni shareholder. Sasa akaamua na yeye mwenyewe kuanza kufanya kazi katika kampuni kama mtumishi mkubwa tu, lakini naye bidada Baekjun akaendelea na kazi zake za usafi kama kawaida. Sasa siku ya leo wafanya usafi wote walikuwa wamechoka sana. Sasa bidada kila akiwa anafanya usafi, si anaiona sura ya Mwamba pale Beni katika kioo, akajikuta anaanza kusema, "Oh bwana, anitokea kila wakati, kwa nini?"
Wafanyakazi wengine wote wakaanza kushangaa, huyu anaongea na nani huyu? Hasa Mwamba Beni, kwa sababu naye ana share zake hapa katika kampuni, akaamua kuanzisha supermarket itakayokuwa inadili na uuzaji wa mchele kupitia share zake. Sasa bwana we, taarifa zikawa ni njema sana kwa sababu jamaa alikuwa amekubaliwa kufanya jambo hilo. Alipokubaliwa tu kuanzisha duka la kuuza mchele, akawafuata wafanyakazi wa usafi hapa katika kampuni na akasema atawaajiri baadhi yao. Wafanyakazi wengine wote walikuwa wamefurahi, kasoro bidada mmoja tu Baek Jun akawa ameondoka kwa hasira pale. Mwamba ikabidi kumfuata. Na baada ya bidada kueleweshwa vizuri, basi bana biashara za mchele zikaanza, lakini kwa bahati mbaya biashara hizi zilikosa wateja kabisa. Ikabidi waandae mpango kwa namna gani watakwenda kufanya ili kuhakikisha wanakwenda sasa kuitangaza biashara yao vizuri ianze kupata wateja. Kweli kabisa matangazo yakaanza kupeperuka mjini na mwisho wa siku wateja wakaanza kuongezeka pale katika ile biashara ya mchele. Hasa baadaye kidogo bidada Baek Jun akamfuata mzee mmoja alikuwaga rafiki sana wa baba yake kabla hajapoteza maisha. Akaanza kusema, kwa nini mmempa kibali Mwamba Beni kufanya biashara ya mchele kirahisi namna hiyo? Lakini huyu mzee akasema, tunaamini Beni anaweza akatengeneza biashara nzuri kabisa kama akishirikiana na wewe. Sasa huku katika kampuni, kumbuka kwamba haya mambo yote ambayo mtoto anayafanya huwa ashirikishi familia yake, mwishoni kabisa ndo anashirikisha. Mzee akaanza kusema, yani pesa za kuwekeza kwenye kampuni unazitumia kufungua visupermarket vya mchele upate 200 300, au sio? Yani mimi unakuja kunidhalilisha kiasi hicho? Lakini Mwamba Beni akasema, baba, naomba uhuru wangu, mimi napenda niwe huru na kufanya kitu ambacho nakipenda, sio kile ambacho unakipenda wewe. Sasa kama kawaida ya mzee wake huwa havitoki mbali, mzee akawa anasimama pale, na kama akisimama ni kichapo kizito, lakini wa mabodyguard wakamchukua Mwamba haraka sana wakamtoa eneo la tukio kwa sababu alijua babake atampiga sana. Lakini wakati huo chairman alikuwa anapokea simu, na hii simu ilikuwa ni simu ya kupongeza mtoto wake kwa biashara, namna alivyoweza kuwatumia vyombo vya habari na kufanikisha biashara yake kukua sana. Sasa mzee akajikuta amebaki anaduaa tu. Mtoto wake alikuwa anamkasirikia, kumbe mtoto wake ndo amefanya jambo kubwa mpaka anapokea pongezi kutokea kwa watu wengine. Da, mzee akajikuta anachoka tu yani. Basi baada ya kutoka hapo akaelekea katika eneo la mgahawa ili kuweza kusherehekea ushindi mkubwa huo walioweza kupata idadi kubwa sana ya wateja. Basi huko njiani michezo ya kushikana shikana ndio ikawa inaendelea. Kabidada kanaona aibu, wakati mwingine kanamwachia Mwamba mkono, lakini kinamna fulani tu alikuwa akisherehekea mazingira ya upendo baina yao. Na huku upande wa pili Mwamba Husan kama kawaida akaanza kusema, angalia sasa hivi Beni kwa kushirikiana na hako kabidada ambako umegoma kunipa taarifa zake, angalia walipofikia, wameanza kupongezwa mpaka na vyombo vya habari kwa kufanya biashara vizuri. Hivi ndio unapenda hivyo au sio eh? Lakini Mwamba akatoka kinyonge tu. Akiwa anatoka tu ghafla akakutana na baba yake ambaye alikuwa amemletea msosi kidogo na nguo za kubadili. Na siku ya leo Jehuni alimwambia baba yake, kwa nini baba kila wakati nazalilika? Kwa nini natumikishwa kazi ambazo wakati mwingine hata zinihusu? Babake jambo hili lilimhuzunisha sana, akawa anakumbuka maisha ya zamani kidogo. Babake akakumbuka siku moja na yeye alikuwa hajafanya kosa, lakini lile kosa akasingiziwa, lakini babake aligharamika kwenda kulipa fidia ile kosa. Na Mwamba Jehuni anamwambia babake, mbona ni kama historia inajirudia tu, wewe ulinyanyasika na mimi nanyanyasika, ni si mambo yanaendaje endaje? Mzee akatoka kinyonge sana katika nyumba ya mwanae. Hasa bidada Yang Hee kama kawaida, unakumbuka siku ya jana alikuwa amelala kwa bahati mbaya katika chumba cha jirani, akawa anajisikia vibaya sana. Anamwambia sasa bidada Baek Jun kwamba najuta kulala katika chumba cha jirani kwa sababu mimi nampenda Mwamba Jehuni. Sidhani kama alijisikia vizuri maana baada ya kuniona anatokea katika kile chumba, lakini sikumwambia kwamba nampenda. Hasa leo Mwamba Beni aliitwa katika kikao cha familia na wakawa wanampongeza kwamba hongera bana, kibiashara chako japokuwa ulikianzisha bila kutushirikisha, ila kibiashara kimefanya vizuri, kinapokea pongezi nyingi. Mwamba Beni akashukuru familia, lakini akasema pia bidada Baek Jun amechangia sana kwa biashara yake kuweza kukua. Haya maneno yalipenya mpaka katika moyo wa kaka yake Husan. Alijisikia vibaya sana kulisikia hilo jina la bidada Baek Jun, lakini mama mtu alitamani kumjua Baek Jun ni nani mpaka aweze kumbadilisha mtoto wake kuwa katika tabia nzuri namna hiyo. Sasa Husan hakutaka kuendelea kulemba mambo. Leo alimfuata bidada Baek Jun moja kwa moja na akasema, kaa mbali na mdogo wangu, sawa? Hasa Mwamba asijue kwamba haya maneno yote wakati anayaongea Mwamba alikuwa akimtazama kila kitu alichokuwa anakisema, na baadaye akamfuata ofisini akasema, nakuomba kaka usiniingilie katika mambo yangu hata kidogo. Lakini Mwamba Husan akasema, acha ujinga wewe, unapodeti na mtu angalia na hadhi yake. Kwa familia yetu inatakiwa kudeti na mtu ambaye kiukweli ana heshima na anatokea kwenye mafamilia ambayo yana makampuni, vitu kama hivyo. Acha kudeti na watu ovyo ovyo, sawa? Lakini Beni akasema, awe wa ovyo asiwe wa ovyo, naomba uniachie mambo yangu kama yalivyo, niyafanye mimi kama mimi. Hasa kumbuka kwamba bidada Baek Jun alishapewa onyo. Sasa wakati huo akitembea nyakati za usiku akakutana na Mwamba Beni, na wakati huo wakaenda kupika chakula kwa pamoja, wakaanza kula. Mwamba Beni akamsifia bidada kwa kusema kwamba chakula chochote ambacho bidada anapika huwa kinakuwa kitamu sana. Hasa bidada akiyasikia haya maneno anatiwa moyo, anatamani asikate tamaa kumpenda jamaa, lakini vitisho vishaanza kutoka kwa wakubwa huko. Na baada ya kula, wakati wanaendelea kuosha vyombo, ghafla tu mikono yao ikaanza kushikana, lakini bidada akaanza kuona aibu, akaondoka zake akaelekea chumbani. Lakini kumbuka, pamoja na yote, kujiamini kumeanza kupungua kwa sababu anapewa vitisho na watu ambao hawawezi hata kidogo. Hasa mama yake na Mwamba Beni hajui kwamba mtoto wake wa kiume Husan hataki kabisa mahusiano baina ya hawa watu wawili.
Sasa yeye akawa anamwambia mume wake kwamba nataka nimtafute huyo bidada Baek Jun niweze kumshukuru kwa sababu amechangia pakubwa kumbadilisha mwanangu Beni. Naona sasa hivi mtoto wangu namuona ana mwelekeo kabisa, mpaka anafikiria kuanzisha biashara na zinakuwa na mafanikio. Lakini mwamba Usan akaingilia mazungumzo ya wazazi wake akasema huyo bidada Baek Jun ni mtoto wa Baek San Ki. Sasa baba yake na mwamba Beni aliposikia hilo jina la Baek San Ki alishtuka sana. Kwanza kabisa akapiga meza, alafu baada ya hapo akaelekea sebleni akamwita mwamba Jehuni na akasema nataka umtafute huyo Baek Jun na umwambie aachane na mwanangu mara moja. Swali ni je, bidada ataweza moto huu ambao sasa umefikia katika level kubwa zaidi kutaka kwamba aachane na mwamba Beni, itakuwaje? Tukutane katika episode inayokuja. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max.